Mimi naitwa Elisha Paulo, kwamba tumepata ajali huku kona ya esi kwa sababu ni breki ilifeli. Sasa baada ya breki kufeli, kulikuwa kunao bodaboda yuko mbele, tukakosa namna ya kumkwepa, ikabidi ndo tukaingia huku.
Wewe ni dereva au ni fundi?
Mimi ni dereva na ni fundi.
Kwa hiyo gari lilifeli breki wapi?
Ilifeli breki kuanzia hapo mlimani.
Kabla hujafika Kona S.
Nilikuwa nimeshafika kona S. Nimeshikilia breki. Baada ya kushikilia breki, breki ikagoma. Nikaanza kujaza, nilikuwa niko mbili. Nikataka kuweka moja ikakataa. Ikabidi na sasa nilivyoona matairi na slide, mwendo unazidi kuwa mkali, ndio ikabidi nikwepee huku.
Kwenye gari mlikuwa watu wangapi?
Kwenye gari tulikuwa tuko watu watano.
Na kuna majeruhi ambao wamepatikana au waliofariki dunia?
Kuna majeruhi wamepelekwa hospitali, lakini hamna aliyefariki.
Hali zao zikoje kwa sasa? Wakati wanachukuliwa, namna ulivyowaona?
Hali zao ni kwamba walivyochukuliwa walikuwa wanaongea, lakini ni kwamba mmoja aliumia sehemu ya mdomoni.
Asante sana. Poleni sana.
Kwa majina naitwa Eriki Adinani. Leo majira ya saa 4 kuelekea saa 5 saa 6 tulipata taarifa ya ajali kubwa ambayo imetokea ya gari ambalo linapakia karoti kutoka huko maeneo ya Monduli juu kuleta huku chini Monduli mjini. Baada ya kupata taarifa hizo, sisi tulifika wa kwanza wa kwanza eneo la tukio. Kwa kweli tulikuta watu wengi wameumia, wengine wamepoteza maisha. Mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa huko chini tukiwasaidia kuwatoa wale watu ambao walikuwa wanafadhali na wengine ambao tayari walikuwa wameshapoteza maisha. Kwa pale kwa haraka haraka tulivyokuwa pale chini, mimi kwa watu ambao nilikuwa nimeshuhudia ni watu kama wanne, yani hao ilikuwa ni uhakika kabisa walikuwa wamefariki pale pale eneo la tukio. Kati ya hao watu akiwemo jirani yangu, kijana kabisa mdogo, kijana tu fulani mdogo mdogo anakaa hapo jirani kwetu, na yeye alikuwepo na nilimshuhudia na nilimbeba mwenyewe, alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Wakati tuko hapo tunaendelea kuhakikisha kwamba pale chini hakuna mtu mwingine ambao atakuwa yupo chini ya zile karoti amefukiwa na zile gunia. Tukapata taarifa nyingine tena hapo hapo ya ajali nyingine ambayo imetokea Kona S. Kwa sababu kulikuwa kuna magari ya vyombo vya usalama hapa, tukawa tumepanda, tukawa tumewahi eneo la tukio. Kufika hapa tena tumekuta watu wengine wanne, wa kike walikuwa watatu, wawili ambao walikuwa wananyoa wameumia, ila walikuwa na mzee wao ambaye naye alikuwa ameumia sana sehemu za kichwani. Alafu kuna mwingine ambaye yeye alikuwa ana afadhali, yani ameumia lakini bado anajiweza, anaweza kuwasaidia wenzake. Yeye ndo amewakusanyia vitu vyao vile vya msingi, simu na nini. Lakini hao wengine tumewapakia kwenye gari hapa polisi, tumewafikisha hospitali, tumeshawakabidhi, wanapata huduma.
Niseme tu ni Monduli kwamba tumepitia kipindi cha mpito kwa wakati huu mfupi wa ajali hizi mbili zilizotokea, na tuwaombee ndugu zetu waliokuwa katika hospitali kwamba wapone, na waliokuwa wametangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya pepo na waepushe na adhabu za moto.
Majeruhi ni wangapi?
Majeruhi waliopatikana kwenye ajali ya pili ni majeruhi ni watano, wakiwa wa kike ni watatu, wa kiume wakiwa wawili.
Jinsi ulivyowaona majeruhi, wako katika hali gani?
Majeruhi mwenye hali mbaya kabisa ni mmoja ambaye ni mzee ambaye ndo alikuwa na hali mbaya, aliumia vibaya, lakini hao wengine Mwenyezi Mungu nadhani hawajaumia sana, lakini kama watapatiwa matibabu basi wanaweza kukaa sawa.
Naitwa Baraka Evan Kipi Molel. Kwa kweli ajali ya kwanza imetuumiza sana. Tulifika pale, maana ndo wa kwanza kufika pale. Tukakuta majeruhi wako kule walikuwa wanahitaji msaada. Mimi ndo mtu wa kwanza alikuwa kupigia simu, nikampigia Afande Sinzari, nikamwambia kwamba aje, maana kuna majeruhi tumeshawapandisha hapa, tumeshawatoa kwenye shimo tumewaleta juu. Kwa hiyo ilikuwa kuna uhitajika wa ambulance ili wawaishwe hospitali. Kweli imetuuma sana, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika kipindi hiki kigumu tunachopitia, na ikitupendeza akapate kuturudishia wale ambao Bado wako hai. Kweli ni msiba mzito sana. Tumefika pale tumekuta watu wamelaliwa na magunia ya karoti, wengine walikuwa wanalia kuomba msaada, ndio hivyo. Lakini tunashukuru polisi wetu wa wilaya ya Monduli kwa sababu walifika kwa wepesi tulivyowapigia tu simu.
Vipi kuhusiana na ajali ya pili hii?
Ajali ya pili ndo kama hiyo unavyoona, gari imefeli, sijui imeingia huko makichakani. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hamna aliyepoteza maisha, ni majeruhi tu. Ni kikubwa ni kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu wapate heri.